أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر والعلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيبي إله العالمين أبي القاسم محمد تمسلين متومه، وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: ما استفاد امرؤ بعد الشهادتين من زوجة صالحة تطيعه إذا أمرها وتسره إذا نظر إليها وتحفظه في ماله وعرضها. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم وصدق النبي الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na kwa neema zake na kwa taufiki zake kuweza kuhudhuria katika tukio hili adhim, tukio ambalo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam analiita kwamba ni ibada. Si tu kwamba ni ibada, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema ya kwamba man tazawaja faqad ahraza nisfa dinihi, kwamba ambaye anayeoa, ambaye anayeingia katika taasisi hii ya ndoa, faqad ahraza nisfa dinihi, atakuwa ametimiza nusu ya dini yake. Kwa hivyo dini ya mtu, dini ya Sheikh Siraji leo imebebwa na ndoa. Ni suala ambalo ni zito, ni suala ambalo ni la muhimu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumza anasema kwamba suala la ndoa ndilo suala ambalo linaloleta utulivu katika maisha ya wanadamu. Akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, kwamba moja miongoni mwa alama za utukufu wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipowaumbia kutokana na jinsia yenu nyinyi wanadamu, akawaumbia wenza wenu. Lengo litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Kila mmoja na kila upande unahitajia utulivu. Mwanamume anahitajia utulivu kupitia mke wake, lakini pia mke naye anahitajia utulivu kupitia mume wake. Ndiyo falsafa ya ndoa ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliendelea akisema kwamba wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akatengeneza baina yenu nyinyi, baina ya mume na mke, akatengeneza kitu kinachoitwa mawadda, upendo, lakini pia akatengeneza kitu kinachoitwa huruma, ili kuweza kubalance maisha ya ndoa yaweze kwenda. Lakini mwisho Albari Azza wa Jalla akasema, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.
Kwamba wanalijua hilo na wanaona utukufu wa jambo hilo na uzito wa jambo hilo ni wale ambao wanaozingatia, ni wale ambao wanaotumia akili zao. Mtu ambaye anaingia katika ndoa, mtu ambaye anayeazimia kwamba anaingia katika taasisi ya ndoa, maana yake mtu yule tayari amekwisha kamilika akili yake, ufahamu wake na uelewa wake ni tofauti na uelewa wa yule ambaye bado hajafikia umri wa kusema kwamba aoe. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amesema kwamba inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa muda wetu ni mchache, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo niliyoitanguliza anatuambia kwamba hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, kwamba wao wanawake ni mavazi yenu, lakini pia nyinyi wanaume ni mavazi ya wanawake. Mke ni vazi kwa mume wake, ni vazi kwa maana kwamba ni stara. Maisha ambayo anayoishi yule ambaye aliyeoa ni tofauti na maisha ambayo anayoishi yule bachelor, yule ambaye hajaoa. Yule ambaye aliyeingia katika ndoa, ambaye ni mwanamume, ana heshima kubwa katika jamii kuliko ambaye hajaoa. Kuliko ambaye hajaoa, ha? Lakini ambaye amefikia umri wa kuoa alafu akawa hataki kuoa. Na mwanamke pia ambaye anayo stara, mwanamke mwenye mume wake, heshima yake na hadhi yake katika jamii ni tofauti na hadhi ya mwanamke ambaye bado hajaolewa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba hunna libasul lakum, wanawake ni stara zenu, wanawake ni mavazi yenu. Sasa ndiyo maana unapochagua vazi lazima uchague vazi ambalo kwanza linakutosha, eh? Sio unavaa vazi ambalo la kupitiliza, eh? Au la kuwa ubwanga, eh? Vazi ambalo linalokutosha, lakini tu sio linakutosha bali linakupendezesha. Ha? Na ndio maana fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale wanawake ambao mliowapenda, wale wazuri mliowapenda. Ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba vazi ambalo unalolichagua lazima liwe ni vazi ambalo linalokutosha, lakini pia yani vazi liwe saizi yako, sio? Lakini pia liwe ni vazi ambalo linalokupendezesha. Hata unapotembea barabarani watu wanasema kweli fulani kapendeza. Unapotembea ukiwa na mke wako barabarani, ha? Hakuna mwanamke ambaye anaweza akawa anakukodolea macho alafu akawa anakuangalia angalia. Lakini vivyo hivyo upande wa mwanamke, mke anapotembea na mume wake barabarani, hakuna mwanamume ambaye anaweza akawa anamchokoza chokoza, kwa sababu tayari yupo na stara yake, yupo na vazi lake. Sasa ndugu zangu Waislamu, Sheikh Siraji leo amekabidhiwa vazi lake, amekabidhiwa vazi, lakini pia Bi Mariam amepata vazi. Ni lazima ile falsafa ya ndoa iweze kutimia, kwamba kila mmoja ahisi kwamba sasa amepata vazi lake, ahisi kwamba Sheikh Siraji amepata rafiki yake, Sheikh Siraji amepata mwenzake, Sheikh Siraji amepata mtu ambaye ni wa kuendeleza maisha pamoja. Lakini pia Bi Mariam ajue kwamba amepata mtu ambaye ni rafiki yake, mtu ambaye ni mume wake, lakini pia mtu ambaye ni kiongozi katika maisha yake, ili waweze kutengeneza maisha, waweze kutengeneza vizazi ambavyo vitakuwa ni vizazi vya kheri, ambavyo vitakuwa Ni vizazi vilivyokuwa na baraka. Nimalizie na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali ambayo anasema kwamba mastafada mruun ba'da shahadatain min zawjatin saliha, mtu hajawahi kupata faida baada ya kuwa ametamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, min zawjatin saliha, kuliko kupata mke aliyekuwa mwema. Ukiwa na shahada mbili, kitu ambacho unachokingoja kitakachokamilisha maisha yako ni mke aliyekuwa mwema. Lakini mke mwema, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwelezea akisema ni yule ambaye tutiuhu idha amaraha, ana sifa ya utii kwa mume wake. Mume anapomwamrisha yule mke ni mtiifu, anamsikiliza mume wake. Lakini vile vile la watasurruhu idha nadhara ilaiha, lakini ni mke ambaye pindi mume anapomtizama yule mume huwa anafurahi. Ha? Anafurahi eh? Vanga ya tafuri yaga tukilanga na vakiviswa haji. Ha? Vosi? Ah, nombiri aye. Nombiri. Ni mara ngapi kwamba tulioko hapa wakina baba na kina mama tunakaa ikisha tukaanza kutizamana tu, wangapi? Ha? Ni mtihani eh? Kwa hivyo lazima tuzichunguze ndoa zetu. Lazima tuzichunguze ndoa zetu kwamba tuko na ndoa zilizokuwa salama ama ndoa zetu zimekufa. Wanaume na wanawake hatukai tukawa tunatizamana ndani ya nyumba, na ndio maana wazee wanakaa vijiweni mpaka saa 4. Akirudi ni tayari kwamba mama kishachoka na kazi zake za nyumbani, kalala, yeye ndo anakuja, kwa sababu hakuna uhai katika ndoa zetu. Sasa lazima tuzichunguze ndoa zetu vizuri. Lazima tuhakikishe kwamba lile neno la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba watasurruhu idha nadhara ilaiha, kwamba anamfurahisha pindi anapomtizama, litimie kama ambavyo lilivyotimia kwa Maulana Amiril Mu'minin wa Sayyidul Wasiyin Al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, pindi anaposema kwamba akizungumzia maisha yake yalivyokuwa na Bibi Fatima Zahra alayha salam, asema walakad kuntu andhuru ilaiha fatanjali anni alhumumu wal ahzan. Anasema nilikuwa nikiingia ndani ya nyumba, ha? Ninapomtizama mke wangu ambaye ni Fatima Zahra alayha salam, asema fatanjali anni alhumumu wal ahzan, mihangaiko yote, stresi zote, matatizo yote ya duniani anayaweka nje ya mlango wa nyumba yake. Pale ndani ni yeye na dunia yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ali akasema kwamba ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu saliha, kwamba dunia yote ni starehe, lakini starehe iliyokuwa bora zaidi, starehe iliyokuwa nzuri zaidi katika hii dunia kati ya starehe zote ni mume uweze kumpata mke aliyekuwa mwema. Hiyo ndiyo starehe yako. Sheikh Siraji, umekabidhiwa amana ambayo imetoka katika mikono salama, na wewe watakiwa kuilinda hiyo amana. Ha? Na ikiwa itatokea kwamba umeshindwa kuilinda ile amana na kuhifadhi ile amana, basi tutumie kauli ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba waaddul amanat ila ahliha, zirudisheni amana kwa wenyewe. Lakini amana zile zisijeruhiwe, amana zile zisitukanwe, amana zile zisisikie lugha yoyote ambayo Iliyokuwa haiendani na mafunzo ya Kiislamu na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nas'alullaha subhanahu wa ta'ala al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.